Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri tena ya leo ya Jumamosi nzuri sana ambayo Baba umeifanya juu ya maisha yetu. Huenda kilio kikaja usiku, lakini siku zote asubuhi Mungu aliye hai huwa unaleta furaha. Na asubuhi ya leo tena umetupa furaha. Kuna watoto wako usiku waliumwa, kuna watoto wako usiku waliugua, kuna watoto wako usiku walipatwa na mabalaa, lakini asubuhi hii umewafariji na kuwatia nguvu na kuinua imani zao tena. Na mimi ninakushukuru Baba wa uzima, ninakushukuru Mungu mtakatifu, ninakushukuru Bwana wa mabwana, ninakushukuru Mungu mwaminifu ambaye umekuwa pamoja nasi usiku mzima na hata asubuhi tena umetupa neema ya kuwa hai. Asante kwa zawadi ya wokovu. Nakushukuru sana Bwana Yesu uliyekubali kufa pale msalabani kwa ajili ya wokovu wangu pamoja na mtoto wako huyu ambaye tumeambatana pamoja tukakutumikia wewe Jumamosi ya leo. Tunakushukuru sana kwa neema hii. Kwa hakika ni kwa neema tu tumeokolewa, kwa neema, si kwa sababu ya matendo yetu, lakini ni kwa sababu ya neema yako Bwana. Na mimi ninapenda kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii ambayo Bwana umeiachilia juu ya maisha yetu. Uhimidiwe Mungu wa miungu. Nami ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari majira haya na wakati huu, nikiliitia jina lako Bwana wa majeshi, tunapoenda tena kukutumikia katika siku hii ya leo. Baba yangu, ninamdhabihu mtoto wako huyu pamoja nami. Ninaomba Baba ukatulinde, ninaomba Mungu ukatutunze, ninaomba Bwana ukatujalie neema ya kwenda kufanikiwa katika siku hii ya leo. Ninaomba Mungu ukatufanikishe katika mambo yote. Mkono wako wenye nguvu ukatuatamie, mkono wako wa neema ukatubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lako linawafananisha watu ambao wametembea kwa utii mbele zako kama miti iliyopandwa kando kando ya vijito, majani yake hayanyauki, yanakuzalia matunda kwa majira na nyakati. Na hili ndilo neno la kinabii ambalo ninaliachilia juu ya mtoto wako huyu. Ninaomba akafanikiwe katika mambo yote Jumamosi ya leo. Kila kazi ya mikono yake anaenda kuifanya, Baba, ikabarikiwe katika jina la Yesu. Kila chochote ambacho anaenda kukifanya siku ya leo kikawe na matunda katika jina la Yesu. Roho yoyote ya uharibifu iliyokusudiwa juu yake, Baba, ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaomba neema yako Mungu iwe juu yake. Ninaomba fadhili zako Mungu ziwe juu yake. Wewe ukamjalie neema ya kuwa salama. Wewe ukamjalie neema ya kufanikiwa. Wewe ukamjalie neema ya kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukamfadhili, ninaomba ukamtunze, ninaomba ukamjalie neema kufanikiwa katika mambo yote. Baba, niseme nini juu ya hayo? Ikiwa Mungu uko upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Wewe uliyekubali kumwachilia mwana wako mpendwa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu, utashindwaje kutukirimia na mambo yote tunayoyahitaji kwa ajili ya kukutumikia wewe? Kwa hakika Baba utaenda kutukirimia. Hivyo ninaidhabihu siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Bwana, tupe neema kwenda kufanikiwa katika mambo yote na tunapoenda kukutumikia Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninalihimidi jina la Mungu aliye hai ambaye ametujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Jumamosi ya leo tunaendelea na mkutano mkubwa sana wa Injili katika kijiji cha Nyangamara kwa wale wenyeji wa Lindi, katika kijiji cha Nyangamara kwenye kanisa la PAC kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mashono Bernard. Tunaendelea na mkutano ule wa Injili, na ninapenda kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa wale wote ambao wamekuwa wakituombea, lakini pia kwa wale ambao wamekuwa wakitutakia baraka, wale ambao pia wamejitoa kwa fedha na mali zao. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yenu nyote ambao mmekuwa mkijitoa kwa ajili yetu. Mungu tu ainuliwe kwa mambo yote. Mungu tu awabariki kwa mambo yote. Na mimi namtukuza Mungu sana kwa ajili yenu. Na ninapenda kualika watu wote wa Nyangamala, watu wanaokauka, watu wa Linoha, watu wa Mindondi, watu wote wa maeneo ambayo yanazunguka kijiji cha Nyangamala. Ninapenda kuwaalika kwenye mkutano huu mkubwa. Siku ya jana tunaendelea kumuona Bwana Yesu akitenda mambo makubwa. Tumeendelea kumuona Bwana Yesu akiponya watu. Tumeendelea kumuona Bwana Yesu akiokoa watu. Huwa ninasadiki kwamba muujiza wa kwanza wa mwanadamu ni kuokolewa, kutuliwa mzigo wa dhambi. Ni muujiza mkuu sana ambao ni shauku ya moyo wangu kwamba watu wa Nyangamala na watu wote watakaokuwepo kwenye mkutano leo waweze kupokea neema hii. Na Jumamosi ya leo, kama utakumbuka jana nilikuahidi kwamba nitakuletea kipengele. Kama unakumbuka jana tulikuwa tunajifunza kanuni ya 7. Tulijifunza kanuni mojawapo jana kama kanuni ya 5 ya muhimu ya kukua kiroho. Tukasema kanuni ya 5 ni kujifunza kuwa waaminifu. Jinsi tunavyokuwa waaminifu au tunavyokuwa watii mbele za Mungu inatupa sisi thawabu ya kukua kiroho. Yesu akasema tukiwa waaminifu kwa mambo madogo, tutafanywa kuwa waaminifu katika mambo makubwa. Tutarithi mambo makubwa katika ufalme wake. Bwana Yesu anazungumza maneno hayo. Kwa hiyo nilikuahidi jana kwamba nitakuletea sababu 7, kama Mungu itampendeza, nitakuletea sababu 7 kwa nini ni muhimu sana sisi tukajifunza kumtii Mungu. Ni muhimu sana. Na utakuja kuelewa, aidha utakubaliana na mimi au utakataa, ila naweza nikakuthibitishia watu wengi kwenye kanisa hawafanikiwi kwa sababu wengi wao sio waaminifu. Asilimia kubwa ya watoto wa Mungu tumekosa baraka kwa sababu ya kutokuwa watii. Kwa sababu ya kutokuwa watii. Kwa nje tunaonekana tuna bidii kweli na Mungu, tuna bidii ya kumpenda Mungu, lakini ukweli ni kwamba kuna sehemu tumemisi kwamba hatumpendi Mungu na hatumtii Mungu. Yesu anasema yeye anayenipenda mimi lazima atazishika amri zangu na kunitii. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, maandiko matakatifu yamezungumza kwa wingi sana kwa habari ya utii. Mungu alitembea na watu ambao walikuwa watii. Unakumbuka anguko la baba yetu wa asili Adamu na mama yetu wa asili Eva. Anguko lao lilisababisha na hawa watu kutokuwa watii. Na unaweza ukaona sasa, kwa sababu ya kutokuwa watii wazazi wetu hawa wa asili, tumepata mabalaa yote haya mpaka hapa. Tumtukuze tu na kumshukuru Bwana Yesu, yeye aliyekubali kuja kuturejesha tena kwenye yale mamlaka ambayo Mungu alikuwa amekusudia sisi tuweze kuwa. Kwa hiyo mtu yote ambaye hakuwa mwaminifu, Mungu hakupenda kutembea naye, na wakati mwingine alimkataa kabisa. Na unakumbuka habari ya Sauli, mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Mungu alimkataa. Kwa nini alimkataa? Kwa sababu hakuwa mtii. Sababu ya kutokuwa mtii, Mungu alimkataa Sauli. Alimkataa. Ukijifunza amri 10 za Mungu, tunaona umuhimu wa kumtii Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 11 mstari wa 26 mpaka wa 28 kimejumlisha yote ikisema hivi: tazama, leo ninaweka mbele yenu baraka na laana. Baraka kama mtatii maagizo ya Bwana Mungu wenu ambayo ninawapa leo. Laana kama hamtatii maagizo ya Bwana Mungu wenu na kuacha njia ambayo niwaamuruyo leo kwa kufuata miungu mingine ambayo hamkuijua. Sijajua kama umetamani baraka kwenye mwezi huu wa 8 tunapomalizia.
Jifunze kumtii Mungu. Ngoja niseme sababu 8 kwa nini utii wetu kwa Mungu ni muhimu. Sababu ya kwanza kwa nini utii wetu kwa Mungu ni muhimu ni hii: Bwana Yesu anatuita sisi kuwa watii. Hii ni sababu ya kwanza. Bwana Yesu anatuita sisi kuwa watii. Ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo tunauona mfano halisi wa namna tunavyopaswa kujifunza kumtii Mungu aliye hai kwa mambo madogo na kwa mambo makubwa. Tunapaswa kujifunza. Bwana wetu Yesu Kristo ni role model. Vijana wanasema hivyo, ni role model, ni mfano wa kuigwa. Ni role model wetu wa maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Nafikiri majuzi nilisema kama kuna namna tunaweza tukajifunza kumtumikia Mungu, kuna mazingira mawili tu. Mazingira ya kwanza tunaweza tukajifunza kwa Bwana Yesu. Mazingira ya pili tunaweza tukajifunza kwenye kanisa la kwanza la Agano Jipya. Watumishi wa Mungu ambao mnaweza mkawa mnapata neema ya kunisikiliza leo Jumamosi ya leo, narudia jambo hili nafikiri kwa mara ya 4, na nadhani Roho Mtakatifu kuna kitu anataka kumsaidia mtu. Unataka kujifunza kumtumikia Mungu, mazingira haya mawili unaweza kujifunza. Mazingira ya kwanza ni kujifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unajifunzaje kile ambacho Bwana Yesu anaweza kukufundisha? Injili 4 za Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ukizipitia hizi zinaweza zikakufundisha jinsi ya kumtumikia Mungu. Fanya kile ambacho Yesu alikifanya. Fanya kile ambacho Yesu alikifanya. Utakuja kunishukuru. Utakuja kunishukuru. Kama Yesu aliponya, ponya. Kama Yesu aliomba, omba. Kama Yesu aliyotembelea watu, watembelee. Kama Yesu alifanya kitu chochote, wewe kifanye. Kifanye kwa imani na kuhakikishia utavuna mavuno. Kwa hiyo Bwana Yesu anatuita sisi kuwa watii. Hii ni sababu ya muhimu ya sisi kuwa watii mbele za Mungu wetu. Sisi kama wanafunzi wa Bwana Yesu tunajifunza na kufuata mfano wake wa kila alichotuamuru. Hamasa yetu ya utii ijengwe kwenye upendo. Anasema Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kama hatuzishiki amri za Mungu, kama hatuzishiki amri za Yesu, hatuna sababu ya kusema tunampenda Yesu. Unisikilize wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo. Uweze ukasema ninampenda Yesu. Napendaga sana utambulisho wa baadhi ya watu wanapendaga kujitambulisha. Mimi so and so nimeokoka nampenda Yesu. Napendaga sana salamu hiyo. Lakini naweza nikakuhakikishia sio wote wanaompenda Yesu. Kipimo cha kumpenda Yesu ni kuzishika amri za Mungu. Ni kuzishika amri za Mungu. Ni kutembea katika mapenzi yake. Utasemaje unampenda Yesu? Unasemaje umeokoka unampenda Yesu wakati wewe ndiye mzinzi wa wazinzi? Wewe ndiye muongo wa uongo. Wewe ndio mfitinishi wa wafitinishi. Utawezaje kusema kwamba unampenda Yesu? Kwa hiyo utii, tunaitwa na Mungu tuweze kumtii kwa sababu Bwana Yesu anatuita sisi pia kuwa watii. Wangu, unatamani kufanikiwa kwenye maisha yako? Unatamani tunapomalizia mwezi wa 8 ukaweza kufanikiwa? Na kualika, jifunze kumtii Mungu. Jifunze kumtii Mungu. Mtumikie Mungu kwa uaminifu, uone baraka za Mungu juu ya maisha yako. Mungu katika utatu wake mtakatifu atajidhihirisha kwako kwa jina la Yesu kama utaweza kumtii. Kama utaweza kumtii na kuhakikishia, Mungu atajidhihirisha kwako. Bwana Yesu anakuagiza ufanye nini? Hebu tii. Jifunze kutii. Utatembea kwenye neema na baraka ya namna ya ajabu sana. Sababu ya pili kwa nini sisi tuweze kujifunza kuwa tii ni hii: Mungu huwa anawapa thawabu. Mungu huwa anawapa thawabu wale wanaomtii. Waraka wa kwanza, okay, Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 22 na 23. Biblia inasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sana kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Maneno magumu kweli kweli Biblia inazungumza kwa habari ya kutokuwa watii. Kutokutii inafananishwa na dhambi ya uchawi. Kama ndivyo mfanano huu, maana yake ni nini? Tuna watu wengi makanisani ambao hawamtii Mungu. Kwa lugha nyepesi, tuna wachawi wengi makanisani kwa sababu hawamtii Mungu. Tuna watu wengi sana ni wachawi makanisani kwa sababu hawamtii Mungu, kwa mujibu wa andiko hili. Kwa hiyo kwa msisitizo usio kwa kawaida, Mungu anaendelea kutusisitiza tujifunze kumtii Mungu. Na mimi nikuombe mpendwa wangu, chukua jambo hili kama umedhamiria kuona mabadiliko. Chukua jambo hili. Katika Biblia nzima, kwenye maagano yote mawili, yani Agano la Kale na Agano Jipya, tunaona Mungu aliwapa thawabu wote waliomtii. Luka 11:28 inasema, angalieni, anasema afadhali heri walisikialo neno la Mungu na kulishika. Biblia moja ya Kiingereza inasema hivi, blessed are all who hear the word of God and put it into practice. Yani tafsiri rahisi sana ya Kiswahili inasema wamebarikiwa wote walisikiao neno la Mungu na kulifanyia kazi. Maana yake kuliingiza katika vitendo, maana yake kulitii. Hautabaki kusikiliza neno la Mungu tu na kuliacha vivyo hivyo bila kuliingiza kwenye matendo. Tutakuwa tunajidanganya wenyewe na hatutakuwa na matunda kwenye kumtumikia Mungu. Ili tuwe na matunda, lazima kile Mungu anachotusemesha tukibebe kwa vitendo, tukifanyie kazi, tukitendee kazi, tukitendee kazi, tukitendee kazi. Hapo ndo tutakuwa na matunda. Na hii ndio tofauti kubwa kwenye kanisa la Mungu la leo. Asilimia kubwa ya watu makanisani tumekuwa sio watii. Sio kwamba Mungu hazungumzi na sisi. Kila wakati tunapofundisha neno la Mungu, Mungu amekuwa akizungumza na sisi. Shida yetu kuchukua hatua ya kuwa watii. Ndio maana unaweza ukashangaa, mbona kama kuhubiri na hubiri, mbona sioni mabadiliko? Ni kwa sababu watu hawawi watii, hawachukulii maanani watu kuwa watii. Kwa hiyo hii imetufanya kupoteza thawabu mbele za Mungu kwenye maisha yetu ya wokovu. Wewe jaribu kufanya tathmini. Unaweza ukajifanyia tathmini wewe mwenyewe binafsi. Unaweza ukajifanyia tathmini. Yakobo 1:22-25 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mpendwa wangu, Biblia inatuagiza nini? Tunapaswa kutii kwa kufanya kile tunaagizwa. Akizungumza na Ibrahimu alivyotii kumtoa Isaka kama dhabihu, Mungu alimwahidi Ibrahimu maneno haya, Mwanzo 22:18, anasema, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia yatajibarikia kwa sababu umeitii sauti ya Mungu. Katika kutii kuna baraka. Tamani kutembea kwenye baraka Jumamosi ya leo, jifunze kutii. Unatamani kutembea kwenye baraka kumalizia mwezi wa 8? Unatamani kutembea baraka kwenye mwezi wa 9? Jifunze kutii, mpendwa wangu. Jifunze kutii. Unatamani kutembea kwenye baraka kumalizia mwaka wa 2023? Jifunze kutii. Utakuja kunishukuru kwa namna kipekee kabisa, namna ambavyo Bwana anaweza akakusaidia kutembea katika baraka ya utii. Mungu wangu, ninakushukuru. Baba yangu, ninakutukuza. Nakuja mbele zako kwa unyenyekevu pamoja na watoto wako hawa wa kike na wa kiume. Unajua namna ambavyo sisi hatujawa waaminifu mbele zako Bwana. Unajua namna ambavyo hatujaenenda kwa uaminifu mbele zako Kristo. Na mimi ninaomba rehema kwa ajili ya tukio hili, kwa namna ambavyo hatujawa na baraka zako, kwa sababu Tumeshindwa kuwa watii. Hata leo Jumamosi ya leo, tunavyotathmini utumishi wetu tangu Jumatatu, tunajiona namna ambavyo hatujawa watii mbele zako Bwana. Tunajiona dhahiri jinsi ambavyo hatujawa watii. Mungu wangu, ninaomba uturehemu. Baba yangu, ninaomba uturehemu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba uturehemu. Mungu mtakatifu, ninaomba uturehemu. Tusaidie Mungu wetu kutoka kwenye shimo hili la uovu. Tunatamani kukutii wewe Mungu. Tunatamani kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Tunatamani Mungu kukuzalia matunda, lakini wakati mwingine dunia hii imetuzingira. Baba, ninaomba uturehemu. Na ninamleta mtoto wako huyu ambaye anatamani kuungama mbele zako. Anajua namna ambavyo hajasimama kuwa mwaminifu mbele zako, na amesikia neno lako ndani yake, moyo unamchoma. Roho Mtakatifu, ninamwombea neema. Roho Mtakatifu, ninamwombea neema mtoto wako huyu. Ninaomba umpokee sasa. Mpendwa mwana wa Mungu, inawezekana unasikia ndani yako namna ambavyo hujawa mtii. Inawezekana unasikia ndani ya moyo wako namna ambavyo kwa kweli umekuwa ukihangaika kumtii Mungu, na unasema kwa kweli huduma yangu mimi imedumaa kwa sababu kwa kweli sijamtii Mungu ipasavyo. Sijaweza kumtii Bwana Yesu. Ningetamani kuomba na wewe. Natamani kuomba na wewe ambao unatamani kuungama, unatamani kutubu mbele za Mungu. Hebu ambatana na mimi kwa sala hii fupi, sema: E Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe Bwana. Mara kadhaa sijaweza kukutii. Mara kadhaa sijaweza kusimama katika kusudi lako. Mara kadhaa sijaweza kusimama katika mapenzi yako. Bwana, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ewe Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kusimama katika mapenzi yako tena, niweze kukutumikia wewe. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uniongoze na kunitawala. Ninatamani kuyatimiza mapenzi yako. Ninatamani kukutii. Natamani kuwa mwaminifu mbele zako. Unajua namna ambavyo sijawa mwaminifu mbele zako. Nimeanguka na kurudi nyuma mara nyingi, lakini nimesikia sauti yako sasa. Ninataka nikutumikie Bwana. Naomba neema yako sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hebu subiri nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Kama kuna mtu yeyote ananisikiliza anaumwa ugonjwa wowote, hata kama unaona kwamba ugonjwa huu kwa kweli kabisa ni kama umeshindikana, leo ninaenda kukulilia kwa ajili yako. Naenda kumlilia Mungu kwa ajili yako, Mungu aweze kukuponya. Weka mkono wako kifuani. Wewe unayetamani neema ya uponyaji wa Mungu, weka mkono wako kifuani. Baba yangu, kama uishivyo katika jina la Yesu, ninamdhabihu mtoto wako huyu, e Bwana wa majeshi. Ninamuinua mikononi mwako. Mungu wangu, ninaomba umrehemu. Baba yangu, ninaomba umrehemu. Mungu mtakatifu, ninakusihi umrehemu. Kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, ninaomba rehema zako Mungu kwa ajili ya mtoto wako huyu. Muoshe, mtakase, msafishe kwa damu yako ya thamani. Nami ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaomba nguvu yako e Bwana. Ninaomba neema yako tena ya kusimama imara. Ninaomba neema ya kupiga hatua tena. Roho Mtakatifu, ninamwombea mtoto wako huyu. Anatamani kuwa mwaminifu. Anatamani kuwa mwaminifu kwenye ndoa yake. Anatamani kuwa mwaminifu kwenye biashara yake. Anatamani kuwa mwaminifu ofisini kwake. Anatamani kuwa mwaminifu e Bwana. Bwana, ninaomba umpokee. Umsaidie Mungu tena kusimama imara, kulitumikia kusudi lako kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kutii ni bora kuliko sadaka. Kutii ni bora e Mungu. Nami ninamwombea neema, ukamthibitishe. Maana umesema kwamba unawapa thawabu wale ambao Mungu anakutii, lakini unatuita Bwana Yesu katika huduma hii ya utii, maana unasema kila anayekupenda atazishika amri zako. Baba, ninamwombea mtoto wako huyu aweze kutembea katika mapenzi yako, akikutii wewe Mungu, na ukatusaidia sote kukutii wewe Mungu wa kweli na wa pekee katika jina la Yesu Kristo. Na wako watoto wako wameweka mikono vifuani mwao, ni wagonjwa, wengine wameonewa na ibilisi, wengine Baba wamepata shida kwa sababu mbalimbali. Kama uishivyo Mungu wangu, ninalituma neno lako juu ya miili ya watoto wako hao. Ninawaponya kwa jina la Yesu. Naponya ufahamu wao. Ninaponya stress ambazo zimewasumbua. Ninaponya kila udhaifu kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninaponya kila ugonjwa kwa mamlaka ya jina Yesu. Mkono wako wenye nguvu Mungu, ninaomba ukamguse kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba ukapate kumgusa na kumponya kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako Baba, ninaomba ikawe juu ya mtoto wako, na ninakushukuru Mungu mwema kwa sababu utaenda kusimama pamoja nasi. Utukuzwe Mungu wetu, rehema zako zituatamie na utembee pamoja nasi Jumamosi ya leo kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, nitumie nafasi hii kama uko maeneo ya mkoa wa Lindi, maeneo ya Nyangamala, maeneo ya jirani na vijiji vile, leo tunaendelea na mkutano mkubwa wa Injili kwenye kanisa la PAC Nyangamala kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mashono Bernard. Ninapenda kukukaribisha kwenye mkutano huu. Karibu tuwe na kunywa mbele za Bwana. Karibu mpendwa wangu, ninakukaribisha kwenye mkutano huu. Njoo uyaone matendo makuu ya Mungu kupitia kwenye mkutano huu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758443873. Mungu wangu aliye hai